Ladies and gentlemen, story nataka tuongee leo ni story ya huyu Pastor Muriuki, huyu priest mwenye anaitwa Joseph, huyu mwenye amekufa kama mjulusi imekauka namna hii kwa sababu ya kutombesha mwanamke, na kwa sababu mambo ni mengi yenye yanasemekana na ni uchungu sana. Karibu sana Ivano.
So guys, welcome back to Gulf Online Media. Leo tuko hapa kuongelelea hii story ya Father Karis ama ukipenda Joseph Kariuki Wanjiku. That is why we are here. Kumbuka waliweza kutuacha wakiwa pale kwa ile hoteli Murang'a, lakini yeye anafanya kazi huko Ruai Utawala. So guys, that is why we are here today. Na you guys, I hope you will learn something.
Thank you, thank you guys, thank you. Mmesikiza? Na ladies and gentlemen, kabla tujaendelea, tunajua wachungaji, pastor yoyote ni binadamu, hatukatai. Kabla sijaendelea, disclaimer, kila mtu ni binadamu na ana deserve kudinyana na pia kufanya mapenzi. Hiyo nayo hatukatai. Lakini mimi kama Jackson siwezi kaa bila kukulana, ndio kwa maana nimeamua kuoa na niko na mke na watoto, kwa sababu siwezi kaa bila mwanamke. So pia hao wachungaji the same way pia walidecide ya kwamba wanaweza kaa bila mwanamke, na ndio kwa maana kuna unaweza kuamua kuwa pastor na unaweza kuamua kuwa priest. Priest ni mtu aina gani? Priest ni mtu na ambaye uanga alali na mwanamke wala aoni uchi wa mwanamke. Ameamua kupeana mwili wake kwa Mwenyezi Mungu, yaani ameamua kutumikia Mungu peke yake. Hiyo ni yeye mwenyewe alijichagulia, wala sio mtu alimchagulia. Wakati anashindwa, anafaa kuacha upristi na aende atafute mwanamke na aoe. Lakini huyu na yeye aliamua kukuwa priest na aliamua pia bado kukuwa kitombi, na amekuwa akifanya hii kazi namna hiyo for 2 years hadi Mungu akafika mahali akaamua kumstrike, akaamua kumstrike na thunder. Unaona, akakufa akiwa amekaliwa na mwanamke, my friend, ikiwa ndani. Na ndio maana tuko hapa kuiongelelea ili iwe funzo kwa watu wengine wenye wako na tabia kama hizi. Wewe Ivano unasema namna gani kuhusu hiyo swala? Jue ni mwanamke na huyu, naona huyu mwanamke alifanya kitu mzuri sana kukutombesha mchungaji.
So guys, my opinions, ile kitu yenye naweza sema those who are judging, wenye wana judge pastor, including Jackson. You, Jackson, how perfect are you to judge Bishop? Unasema alikuwa sijui kitombi. Kila mtu anakuanga na feelings. Mimi naongea kivyangu guys. Kila hata mkinitusi, mimi naongea kivyangu. Hakuna mtu ananga feelings. Na wenye watasimama waanze kujudge huyu pastor, let them tell us whether they are perfect. Watuambie kana kwamba hawafanyangi, kama hawafanyangi nini, hawafanyangi dhambi, let them judge Pastor Joseph Kariuki accordingly. Yeah, that is what I can say guys. Alafu huyu mwanamke anaitwa Ruth, mwanamke mwenye alikuwa na yeye Friday, ndio sasa akaripot Saturday morning akasema ati Pastor Kariuki is no more. Eh? So wenye wanasema ati Bishop alikuwa ametumia ati dawa za kuongezea maspambo, sijui za kuongezea nguvu za kufanya nini, guys, including Jackson, unless Jackson and the other Jackson you were there. Eh? Mimi sita I will not comment there. Na mimi sita judge kwa sababu I was not there. Yeah, that is what I can say, Jackson, but I'm sorry kama nimeongea vibaya.
Thank you, thank you so much Ivano, thank you so much. Haujaongea vibaya, that is your opinion. Sisi huwa tujudge, hata mimi si judge, ni vile tu sasa news. Unajua nikiwa kama news anchor, ni lazima niwaletee news kulingana na venye ziko. Huyu pastor hakukufa akiwa soko, huyu pastor hakukufa akiwa kwa madhabahu, huyu pastor hakukufa akiwa anashikanisha watu harusi. Hapana, alikufa akiwa kwa brothel. Alikuwa anafanya nini kwa brothel na msichana wake wa kazi? Alikufa kama anatombeshwa. Manake huyu pastor baada ya kupatikana pale kwa hiyo nyumba asubuhi na maaskari, alikuwa ametumika sana.
Na mmeweza kuona hata picha, mmeweza kuona Mjulusi vile ilikuwa imesimama. Hiyo kitu ni kama alikufa akiwa kwa hiyo act, ni kama alishikwa na mshipa ama alishikwa na stroke akiwa huyu msichana anamdrive. You know, like unaona ile kuendesha mwanamke hivi, mwanaume hivi, unaona kumkalia, alafu unaona hivi venye mtu huanga anasikia. Kumbuka kwanza huyu ni priest, na ile utamu alisikia huenda ikawa ni excess, kwa sababu mtu mwenye hajazoea kitu huanga hiyo kitu inakuwa tamu, kwa sababu unaona ni priest na amekuwa akisneak akienda kwa hiyo hoteli na amekuwa akienda huko for the last 2 years. Hii ni story yenye iko na hii story ambayo inasemekana na inasemekana na pia wafanyakazi kwa hiyo hoteli. Hapo ndio mahali amekuwa akienda. Ni vile tu Mungu alifika mahali akachoka, kwa sababu mtu hakuna vile anajiita yeye ni mtu wa Mungu na ile vitu anafanya haiambatani na Mungu. Unaona? Ndio kwa maana tuko hapa. We are not judging, we are not saying anything, we are just saying the way it is. Okay? Susan.
Jackson. And another thing guys, yenye mimi naweza sema actually mali imefika, mimi naona tu sisters wa Catholic, brothers, bishops, deacons, father, archbishop wakuwe wanaruhusiwa at least wakuwe wanaoa.
Yeah.
Jua hata Bible yenyewe hata inasema mwanamke ataacha wazazi wake, mwanaume ataacha wazazi wake, na wataungana na watakuwa one flesh. Why is it that our Kenyan fathers, bishop, you know, archbishops, padres, they can't marry? Why is it that our sisters which are wenye huwa wanafanya kazi huko Catholic, they are not supposed to marry? Oh my God, dear Mr. President, kindly mimi naomba tu serikali yetu ya Kenya iongelelee hii mambo, kwa sababu hata unaona Mungu amekasirika akasema, Pastor Kariuki, huwezi endelea na hii kitu ukiendelea hivyo, we kuja nikupumzishe, unaona? But on my side, I'm not judging. Yeah.
Hello guys, Saseni, welcome to our show. I'm Susan Elian. So guys, mimi kwa hii mess ya huyu priest. Okay, mimi sioni ikiwa kitu new. Kitu ya kwanza hiyo si kitu new, manake ni kitu mapasta, mapriest wanafanya. Even our my sister, they do the same thing. Na pia si kitu baya, manake Mungu akiumba ile kitu hakuwa mjinga. Na that's why Mungu akaumba Adam and akamtengenezea Eve. Shida ni wenye walikuja kuweka as if eti for you to worship God eti hufai kuoa, hufai kuoleka. Shida ni yao. And wakati waliweka hivyo ikakuwa ni kama wanabishana na ile kitu yenye Mungu aliweka, mtu lazima ukuwe na mpenzi wako. Ikafika like wanaifanya kisirisiri. Kwanza nasikia upasta alikuwa amekula Viagra. Nasikia alikuwa amekula hadi Viagra. Watu wanasema hao watu hawakulani, lakini mtu anajificha kwa neno la Mungu, anakula kitu kama Viagra akapatane na mwanamke. Na wanasema wafanyangi kitu. So mi sijui niseme aje, but by the way, mi niko na, acha nipeane hiyo story. Niko na kama cousin wangu, lakini mbali kiasi, ashaisomea upriest, lakini akafika akavalishwa ile kofia ya kuwa deacon. Akavalishwa kofia ya kukuwa deacon, but before amalize hii step ya mwisho kukuwa father, akaresign, akaachana na hiyo kitu kabisa, akatafuta bibi na akaoa. Sasa ako na watoto. So to our brothers and sisters, yeah, ako na watoto na ako nao 8. Aliwanga Mumeru, amewazaa wakifuatana hivi tutoto 8. Manake kwa walikuwa wamezaliwa vijana wawili. So akaona acha kidogo at least nizalie mamangu wajukuu hivyo, boma ijae watu. Na hivyo ndo alifanya. So to our brothers and sisters wenye mmejificha kwa kanisa, kitu ya kwanza huwezi chezea Mungu. Huwezi geuza Mungu ni kama toy. Kufanya mapenzi si shida, kupendana si shida, kulalana na kulalisha mtu si shida. Shida.
Guys, before we go far, ningetaka Jackson maybe atuelezee Viagra ni nini, kwa sababu maybe watu hapa kwa comment section naona wakipigania hapa wakisema Viagra ni nini. Kwa hivyo Jackson, tuelezee tafadhali kwa wenye hawajui Viagra, utuelezee Viagra ni nini.
Viagra ni zile nini nguvu za kiume za kujitengenezea, zile za kisayansi zenye huwa wanatengeneza ndio ziweze kukaza mishipa. Kumbuka ya kwamba hii kikojozi ya wanaume hii huanga Kama haijasimama kanakuanga kanyoka, na unajua kakiwa kanyoka akawezi kakapenetrate kwa mwanamke, ni lazima aka kanyoka kakue kagumu kama kamawe, ndio wakati kanaingia kakue kagumu, ndio mtu aweze kuingiza. Kiwa ka soft akawezi ingia. So watu wengi inakuwa ni vigumu kwao kuingiza. That's why wanaenda to further extra mile, wanaenda wanatafuta nini hizo dawa wanameza. Na hizo dawa saa zingine unaweza zitumia zikiwa excess. Kuna watu wengine huwa wanaambiwa wameze kamoja, lakini yeye anaona hapana, anataka iamke vizuri, so wanatumia nyingi. Unaona, without knowing ya kwamba hiyo kitu ikiamka inaamkanga excess, na hiyo kitu inafura inakaa kama balloon, unaona, na ikifura hujui itapoa saa ngapi. So hiyo kitu wakati inafura inaendanga, damu inatoka kwa roho inaenda kwa hiyo kitu inakuwa mingi, damu inaacha kufunction kwa hizi parts zingine, yote inaelekezwa wapi? Kwa kitu kadogo, unaona. Huku kwa brain damu inaanza kupungua, damu yote inateremka huku chini, unakuta hii part ya juu haipokei dawa vizuri, dawa yote imeelekezwa wapi? Kwa hiyo kikitu, kwa sababu hiyo kitu ikiamka inakuanga moto na inakuanga tamu. Ladies, wakati hiyo kitu inaingianga kwa kwenyu, si mnasikianga ikiwa moto inakuanga tamu? So hivi ndio huwa ina happen. Damu wakati ni mingi, kwa hiyo kitu inakuanga moto excess. Na ndio kwa maana mtu unafikanga mahali unaambiwa unafaa kutumia kidogo kulingana na ile kipimo, lakini ukioverdose inaweza kuua, kwa sababu unapata ile heart attack na inaweza kuletea shida. That's why unaonanga watu wengine wanaendanga hospitali wanaweza kupewa dawa za kupoesha, though ni riski sana. Chances za wewe kukufa ni nadri. Alafu another thing ladies, nilikuwa nataka niwaambie kitu moja. The way mwanaume pia anashikwangwa na muscle pull ya nini ya hiyo mjulos, the same way pia wanawake pia wameumbwa hivyo. The way wakati utamu inakuwa mingi, wakati utamu inakuwa mingi kwa mwanamke, mwanamke wanga anakataa na wewe hivi, wanga anakataa. Unajua mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, kuna utamu level. Unajua wakati mwanamke anasikia utamu, kuna ile level yenye anafaa kufikisha utamu wake, na akipitisha hiyo level, that's why unakuta mwanamke ana grab yako namna hiyo, anakataa nayo hadi unakuta watu wamekwamana. Unanielewa sasa? Unanielewa? Huyo ni mwanamke. Na pia mwanaume kuna level fulani utamu ikizidi pia huwa inamletea madhara, unaona? So those are the things zenye vile zile ile kitu ili happen pale ni Mungu alisababisha, kwa sababu unaona ilihappenia priest, mtu ambaye hafai kujulikana ashaiona uchi wa mwanamke. Huyu ni mtu alichagua kutumikia Mungu, kama vile Samueli wakati kwa Biblia inasemekana mama yake alitamani Mungu ampatie mtoto sana, lakini akaambia Mungu, nipatie tu kijana na ukinipatia nitamrudishia wewe akutumikie. Na Mungu akampatia kijana, na kijana akaenda akatumikia nani? Mungu mpaka siku zake za duniani. The same way huyu padri alichagua kutumikia Mungu bila kulala na mwanamke, bila kuoa, yeye mwenyewe ndiye alichagulia. Na wakati tumemuona amekufa akiwa juu ya mwanamke, hiyo ni vibaya sana. Hatumjudge, tunamcondemn. Amefanya kitendo mbaya sana, ameaibisha mapadri wengine sana, amewaharibia jina mpaka watu sasa tunadhani hata mapadri wanafanyanga kama yeye. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Acha niwaambie guys, hii kitu si ati ifanyikangi, na wakati wa Mungu ukifika, na ndo nikasema huwezi chezea Mungu, maanake siku ya Mungu ya kukuweka wazi itafika.
Yes,
Tunaona kama pasta huyu mwingine alianikwa na katungwa akiingia kwenye alikuwa anaingia, okay? Tunakumbuka yule mwingine prophet, tunakumbuka Kanyari. Like wakati wa Mungu ukifika, tunaona pia Mackenzie mahali yako saa hii, unaweza jificha, lakini huwezi chezea Mungu. Anafanya kitu hivi, anadhani Mungu amuoni, anafanya hivi like anajificha kwetu sisi, anadhani anajificha hadi kwa Mungu. Si kama mnanielewa? Unajaribu kupenda na Mungu hapendi pretender.
nakuelewa.
Na kitu ingine Jackson, yenye watu hawajuangi, ukiamua kutumikia Mungu and then ukue akili yako imejichanganya hivi, inakuanga rahisi sana mtu kukua wazimu, haraka sana kukua wazimu. Na wakati unakuwa wazimu ndo unaenda unafanya kitu yenye unthinkable. Priest mzima hafai hata kuoa, na alichoose yeye mwenyewe hiyo life, alafu anaenda anakula Viagra. Huyo si ni wazimu?
Kabisa.
Alienda akachoose mwenyewe kutumikia Mungu bila yeye, alienda tu alienda kinyume na Mungu, alienda kabisa akaonyesha Mungu, wewe Mungu ulikuwa mjinga sana ukitupea feelings, and now I'm going to show you that naweza ishi na hizi feelings zenye ulinipea bila kuzitoa.
Yes.
And that's why unaona alienda bado akaongezea ujinga mwingine kula Viagra, akaenda akapatana na mwanamke wake eh.
Na wamekuwa, ujue ni Mungu, wakati wa Mungu ulifika, manake binadamu wanafunikanga mabaya juu ya pesa. Kwa ile hoteli amekuwa akienda for 2 years kwa zile lodging, si ndio? For these 2 years walikuwa wanaenda pale kila weekend. Kuna CCTV, kuna wafanyikazi pale ndani, lakini juu walikuwa wanapewa pesa, hawajaisema.
Yes.
Hawajaisema. Hii siku mchungaji amekufa, ilikuwa Saturday usiku. Saturday usiku alikuwa ajichafue chafue afanye mambo yake. Sunday akuja akulisha watu ile sakramenti, ile mkate pale kwa madhabahu.
Yes.
Like, unachafua neno la Mungu, unachafua hata madhabahu ya Mungu, unachafua. Unajua altar inafaa kuwa safi kabisa. Watu wanaichafua ujinga zao.
Yeah.
Huyu priest ni yule mwenye watu wataenda kuconfess kwake. Watu wa Catholic, you know that mnakuanga na siku ya confession, ya kutubu, na una confessingi kwa huyo priest. You go to the madhabahu and then unasimama mbele ya priest, unapiga magoti, unamwambia Father, mimi jana nililalisha bibi ya mtu. Father, jana mimi nililala nikiroga, nisamee. Ndio akuombee msamaha kwa Mungu. Imagine Jackson, wewe kupigia priest magoti. Father, mimi nisamee, nilikosana na bibi yangu na jana nimekulana nje. Hiyo kukulana nje ulikuwa kwa lodging. Kumbe the same lodging, huyu father alikuwa pale.
Yes. Yeah.
Tofauti ni ile wewe ulikuwa room number 3, ya alikuwa room number 5. Tofauti ni ile wewe ulitoka asubuhi, tofauti ingine wewe ulitoka asubuhi saa 4, manake huongopi mtu.
Yes.
Father alitoka saa 11 kama mwizi, juu anaongopa watu.
Yes.
And at the same time unaenda kupigia mtu magoti umuombe msamaha, eti akuombee msamaha kwa Mungu. Hiyo ndio kitu watu wanapenda kabisa. Na Mungu anashushanga dhanda. Unaona dhanda? Mungu anashushanga dhanda na moto inalamba kila uchafu, manake unaweza paka Mungu matope hadi inakuwa excess. Fanya dhambi, kuna malaya wanaishi kwa miaka 100. Si malaya wanaishingi Jackson. Umesikia malaya akikufa aibu? Lakini mtu yote anakufianga kwa lodging, akilala na mtu. Kifo yote ukisikia kifo ya aibu inakuanga ya mtu ako na bibi na mtu alikuwa anaenda kutenda maovu zake. Kulikuwa na mzee alianguka kwa damu.
Yes.
Ilikuwa mto gani hapa Goingwa, not Goingwa, Witeithie ukielekea Thika, Juja.
Yes.
Jamaa alipigiwa simu na bibi akasema aje, niko kwa meeting, nakuja. Meeting ilikuwa wapi? Alikuwa kando ya mtu akikulania kwa gari. Mungu akatenda, Mungu akakasirika, ile gari ikaenda hadi ikaingia kwa maji na wakakufia hapo akiwa na huyo mwanamke wake.
Yes.
Watching this show. If you know wewe una watch hii show and you know very well that unachafua jina la Mungu kwa kujificha kwa Biblia, badilika. Manake siku ya Mungu inafikanga na Mungu huchoka na nonsense zako. If you want to be a witch, we roga, lakini ukiroga usiende kuketi kwa kanisa mbele. If unataka kukua muuaji, we ua, lakini uchukue Biblia ufunike nayo kama nani Mackenzie. Manake ni wewe mwenyewe utajiumiza. Yeah.